Swala lake auliza kwamba mimi nimekupa pesa uniekee, nimekupa 1000 mathalan au 10,000, nimekupa namba 10,000 au nimekupa hizi pesa, manake hizi noti mathalan, hii noti hii imeandikwa 2018 na hii moja imeandikwa 2017, rudi nyuma tena, sawa, mpaka 20 almuhimu hizo hesabu zimefuatana mwaka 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 zile no. Je, ni lazima zile ni amana kwamba zile noti zibaki zile zile? Sawa, mafahamu hapa? Noti mimi nimekupa 10,000 noti. Nani mwenye noti hapa? Hata kama mbili. Ewa, ewa, nitoe mfano. Umeona hizi noti mbili hizi? Hizi noti si zina namba ambayo namba iliyoko kwenye hii yatafautiana na namba iliyoko kwenye hii, si ndio? Si ndio? Si kuna namba ambazo kwamba ziliyoko kwenye noti hii kama hii ni 04, hii itakuwa 05, au sio? Sizenda kwa hiyo. Sasa mimi nimekupa hii moja, kama hii zimefuatana mashallah. Hii ni 04, hii ni 05. Hii 04, hii 05. Sasa ina maana mimi nikikupa hizi uniwekee, uniregeshe hizi hizi, ni amana hii nimeiweka kwako, lazima uiregeshe hii hii, au wewe wastahiki kuniregeshea 200 yoyote? Hizi 200 wewe waweza je, wafahi 200 hii uitumie? Mimi nimekupa bwana, niekea. Je, nikikupa niekea ni amana? Kwa sababu amana hufai kunufaika nayo. Mimi nikiweka wadia, nimekupa saa, sio nene watanivae ile saa ya ustadhi nzuri, wata leo nivae hini. Hufai. Nimekupa koti uniwekee, sio kesho nikikuona harusini ulitizie mwenyewe. Sasa senti sasa. Maana sisi upeana, sio? Bwana hizi nimekupa. Sasa hizi noti twayua hizi noti. Nimekupa bwana na 10,000 mimi naenda safari, niekea ya 10,000, nimekutumia aza M-Pesa. Ile nkazi ni rahisi, au sio? Umetuma wewe 10,000 M-Pesa, mimi nitarudisha 10,000 M-Pesa. Lakini sasa nimekupa ni hii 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 banakota Waarabu, yani nimekupa hizi noti hizi, hii ni amana nimekupa, au mimi nahesabika tu nimekupa 200, natakiwa wewe kwako kuna dhamana ya 200. Ikiwa hizi namba ziliyoko hufanya itofautiane bei, lao mathalan mia hii hii nikienda kwa Tanzania nitapata 110, mia hii nikienda kwa Tanzania nitapata 100, kama ilivyo dola. Dola iweza kuiona dola 100 na 100, lakini hii ikawa ya mwaka. Mimi siziui, husikia tu akinena ayuawa nisaidie. Dola zile kuna ya ngapi? 100 kwa 100, si ndio? Dola zote mwisho ni 100, lakini kuna siku ya mwaka fulani, mwaka gani? 95 kwenda juu ya zamani, 95 haya ya zamani, 96 kwenda juu ni mpya. Sasa noti ni ile ile 100. Wewe ukimuuliza kwani hii ngapi, atakwambia hii 100. Ukitaka kuichange ile 95 atakwambia tutakupa 10,000. 96 atakwambia tutakupa 10,100. Ambao kule Amerika yenyewe ukenda ile dola 100 ile 95 utanunua kile kitu cha ile ile 100 ya hini 96. Ni huku kwetu tu hutubamiza ukaambiwa hii. Sasa ikiwa noti ni namna hiyo ni amana. Tupo? Ikiwa noti haina ubadilishaji namna hiyo ni namba. Mimi naweza umenipa haya makalatela, mimi ukia nikakutolea noti bikra 200 bikra haziandarwa na mtu, zatoka benki zimekuja kwangu kakushopolea wewe. Nzuri, wewe umenipa noti unuka, hatuisi zatoka soko la papa wala toka soko la samaki. Umenifahamu ha? Tumefahamu? Kuna tofauti nimekupa. Ikiwa hii noti na hii itakavyochenjiwa, hii ndio hii hii ni namba umenipa. Ikiwa hii na hii tofauti, hii ukiichange utapata bei fulani na hii ukiichange ni amana umekupa. Siku ya kunirudishia lazima unirudishie hivi hivi, kwa sababu Sasa ngojea, nimekuambia mimi, umesikia hapa, dola 100 ikiwa imeandikwa mwaka 95 thamani yake iko chini, na dola 100 ikiwa imeandikwa mwaka 96 thamani yake. Sasa wewe utakubali mimi umenipa dola 96 nikupe 95? Hapo kuna tofauti. Kwa hiyo ni amana ile, hufai kuibadilisha, uniatie ile ile. Lakini ikiwa ni sawa sawa kama hizi za kwetu Kenya, wewe nenda kwenye mahala popote pa Tanzania mwambie toa hii, atakupa bei hiyo hiyo, kisha mwambie na hii, wala haiangalii mwaka gani, madamu hii ya Kenya zote bei yake ni moya. Lakini ukiona dola lazima utaona ukishika, ukiangalia ule mwaka. Lakini pesa nyingine zote ulimwenguni hazina tofauti ya mwaka. Sasa zile huwa ni namba, hizi huwa ni amana. Kwa hiyo ukipewa dola ujue ni amana umepewa, hufai kuzibadilisha, ila ikiwa na wewe utarudisha ile ile 99, 96. Umefahamu eh?
Sasa katika M-Pesa unaweka hela kwa wakala, ukapata zile namba, alafu wewe wataka ufanye kazi na M-Pesa ununue credit, akwambia ukilipa shilingi 100 nitakukata shilingi 10, na wewe umeridhika, utaingia katika dhuluma kuwa ni halali?
Ehe. La, la, la. Service ni sawa ikiwa ni service, lakini hukukopesha. Wajua mimi nanunua, ukinunua nitakukata kadhaa, ni sawa, lakini mimi nimekopa, ukilipa mimi nitakata kadhaa. Hapo ndipo wanatupa kizungumkuti. Lakini wangesema ukinunua si tutakata service, sawa. Si zamani Tanzania walikuwa kwa mwanzo ukinunua vocha, mimi nakumbuka walikiita dola. Huku sehemu ambazo si miji mikubwa dola 2 lazima ukiongeza na 100 ndani yake, au sio? Walikuwa hawajawekea nini? Ulikuwa wewe wanunua credit ya 200 lakini lazima ongeze na shilingi 10, utake usitake, wataka ni hivyo. Ah, jamaa hii lakini imeandikwa bei yake 200, anaenda kanu kwingine, ukienda kote madukani, kwa sababu wao hawakuwekewa faida katika ile, wao lazima walipe ile ile kwa kile chombo, wao wajitilie wao faida. Chandra kwa mganga akirudi. Naam.